Maria anayemtembelea Elizabeti. Mama Maria alipopata habari kwamba binamu yake Elizabeti amepata neema kubwa ya Mungu ya kupata mimba katika uzee wake, akaona lazima aende kule amuone, afurahie pamoja naye, amsaidie na amjulie hali. Huyu Mama Maria baada akiwa msichana sio mkubwa, lakini akiwa naye vile vile amepata neema yake Mwenyezi Mungu, alifunga safari kutoka Nazareti Galilaya mpaka kule Yudea, na akafika akamkuta Elizabeti. Elizabeti alipomuona furaha yake ilikuwa ni kubwa sana. Tumesoma kama walivyotuambia leo, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, bila shaka pamoja na furaha kubwa sana, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Na leo Mama Maria anatembelea familia yako, Mlangira Justine na Mama Justine Lambert. Ninajua na ninyi mnaruka kama Elizabeth. Imenitokeaje mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Imenitokeaje? Imenitokeaje? Ni kwa sababu kama Elizabeth nanyi mmepata ile baraka, na Mama Maria anakuja nyuma ya ile baraka. Na ndio sababu wakati ule Mama Maria naye alishangilia kwa nguvu sana, akasema, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inashangilia. Kwa sababu na Mama Maria alifurahi kwenda pale ambapo alipokelewa vizuri, pale ambapo alikubaliwa. Kwa sababu na yeye alikuwa na changamoto zake, lakini alipofika pale akapokelewa, akakubaliwa. Hivyo na Mama Maria mwenyewe naye akapata furaha, na ndiye akaanza kusema, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi, kama tulivyoisikia katika somo la leo. Hivyo jambo la kwanza ni mama yetu. Mama yetu Mama Maria ni mama ambaye sote anatubeba, sote anatusaidia, sote anatupenda. Ndio sababu hata na ndugu zetu Waislamu, kati ya wote katika Injili na katika moja, wanayemstahi kuliko wote ni Mama Maria, kwa sababu huyu mama anaruka kila mahali, anafika kila mahali. Kwa Mama Maria hakuna kizuizi, hakuna shida ambayo haiwezekani. Na ndio sababu tunasema kumbuka, haijasikika kamwe kwamba yeyote aliyekukimbilia alitoka kapa, kwa sababu kila mara yuko pamoja nasi, kila mara anatusaidia, kila mara anatufariji. Na ndiye Mama Maria huyu anayekuja hapa leo rasmi. Najua mlikuwa mnasali Mama Maria, mlikuwa nakaa na Mama Maria. Leo Baba Askofu atabariki sanamu ya Mama Maria, atakukabidhi ile sanamu rasmi. Lakini kwa utofauti, ile sanamu ungeweza kwenda pale Bookshop St. Joseph kanunua sanamu ya Mama Maria na ukaleta hapa, Father Tiba akaja hapa akaibariki vizuri na ukasali. Lakini hii ni tofauti. Hii inakuja rasmi, inakuja na maaskofu wawili na mapadre na kwaya na sisi sote na ekipu nzima ya Radio Mbiu, Sauti ya Faraja, na Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako. Ni kwa sababu Mama Maria anasema asante kwako. Anasema asante kwako kwa sababu umemsaidia. Kazi ya Mama Maria ni yule mtoto aliyekuwa naye, umebarikiwa na mtoto ndani ya tumbo yako amebarikiwa. Mama Maria anamchukua yule mtoto, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu nafsi ya pili ya Mungu, Mama Maria kazi yake alipokuwa na mitume pale siku ya Pentekoste, alikuwa anawatia nguvu ili waweze kueneza neno la Bwana. Na baada ya kupata ile Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri. Mtakatifu Petro akasimama akaanza kuhubiri neno la Mungu na likasambaa mpaka likafika Bugandika. Wewe fikiria, kutoka Yerusalemu mpaka Bugandika, na miaka 2000 bado linaendelea kusambaa. Lakini kwa sababu Mama Maria anapata watu wanaompa nguvu, anapata watoto wanaotembea naye, na hiyo ndiyo sababu Mama Maria anaendelea kusambaa, anaendelea kufanya kazi ya mtoto wake. Mama Maria mambo yakienda vibaya kidogo kidogo anakuja, unakuta Fatima, unakuta Rudi, unakuta Nyakijoga, unakuta Guadalupe, unakuta Veranga ni kule India, anakuja. So watoto wangu vipi? Mbona mambo hayaendi? Na anatupa nguvu. Jumapili inayokuja ingine sio ya kesho, tutakuwa hapa Nyakijoga. Maelfu ya watu. Kwa nini? Na kwa nini wanaongezeka? Kwa sababu Mama Maria anajibu. Wangekuwa wanakuja na hajibu, wanakuja na hajibu, hurudi tena. Ukienda kumwomba mtu mkate akakunyima, kesho akakunyima, kesho kutwa akakunyima, unaacha kwenda. Lakini ukienda akakupatia na sio tu mkate, akakupatia na kakeki juu, utarudi kesho na kesho kutwa, na utamwambia na ndugu yako naye atakuja. Na ndio sababu tunakwenda kwa mama, kwa sababu mama yuko pamoja nasi na mama anatusaidia na mama anatupa. Sasa familia ya Omulangila, nasema Omulangila kwa sababu siku hizi Lambert amekuwa Omulangila, sio Omulangila wake wa kijwa huku huku, amekuwa Omulangila katika kanisa. Ndio sababu nakuita Omulangila, hongera sana. Ndio sababu natumia neno Omulangila, maana Omulangila sasa uli muramata wekelezia, Omulangila katika kanisa. Kwa sababu tumekuja hapa, Mama Maria amekuja hapa, tunamleta hapa aje kusema asante, aje kusema asante. Mama Maria kati ya vyombo anavyovitumia, chombo kimoja kikubwa ambacho amekianzia kule Italy, sasa kimesambaa dunia nzima, ni Radio Maria, ambayo inakwenda tu, inasambaa tu mpaka watu wanashangaa inasambaaje. Ikitangaza haina matangazo ya biashara, haina nini, lakini inaendelea kupanuka. Wakati nyingine zinafifia, zinakongoja, zinafanya nini, hii inaendelea kupanuka tu, kwa sababu Mama Maria ndiye yuko nyuma yake. Nakumbuka nilipokuja Bukoba mwaka 2010, nilikuwa nataka tuwe na redio hapa. Nilikuwa nimetoka Radio Tumaini na kuja hapa. Lakini nakuwa najua shida ya kuendesha redio. Nikaenda kwa Radio Maria kawaomba. Wakakubali. Wakasema lakini uende TCRA wakupe ruhusa. Wakakataa. Wakakataa. Lakini nilijua nikianzisha redio bila mama siwezi. Na jimbo halitaweza. Lakini ukianzisha jimbo na mama tutakwenda. Hivyo tukakaa miaka karibu 4 bila redio, lakini tukijaribu, tukimuomba, tukaanza kuomba kweli. Na ndiye akatupa Radio Mbiu. Radio Mbiu ni Radio Maria B, yaani mama mtoto wa Radio Maria. Inakwenda kila siku, na watu hao wako wanafanya kazi usiku na mchana. Hakuna anayejiuliza nitakula nini kesho, nitakula nini kesho. Tunakwenda tu kwa sababu kuna watu wanaojua kwamba mama anafanya kazi, na mmojawapo ni wewe. Wanaojua kwamba kuna ulazima wa kuhakikisha mama anasambaa, anaendelea kutangaza, anaendelea kutangaza. Nakumbuka nilipokuwa natangaza kwamba umefanya vizuri katika kumtangaza Radio Mama Maria, nilifurahi. Nilikuwa na Judith pale, najua ni mshabiki wako mkubwa sana, kwa sababu ndiye mwakilishi wetu hapa wa Radio Maria. Hivyo tukafanya kazi nzuri sana, tulifurahi. Sasa napenda kuambia kwa kweli tumefurahi kwa sababu katika Radio Maria familia ya ndugu Justine Lambert wamekuwa wa kwanza katika mkoa wa Kagera na wamekuwa watatu kitaifa. Yaani na watu wa Moshi wapo na wa Dar es Salaam wapo na Mbeya wapo. Na wa kwanza kijimbo, na nilipoongea Father Tiba akasema na wa kwanza parokia. Sawa kweli, na wa kwanza parokia. Yaani alikuwa anataka nisisitize kwamba Bugandika ndio imetoa mtu wa kwanza katika mkoa. Ni vizuri sana. Hivyo tunakupongeza. Lakini kutoa ni moyo, sio pesa. Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Kila mmoja anatoa. Na mimi nikipata 10,000 narusha pale, 5,000 narusha pale. Kidogo kidogo tunarusha. Ili kusudi neno la Bwana liende. Watu wanashangaa. Tumefungua sasa hivi Mkondoa. Kondoa wako Wakristo ni wachache sana.
Lakini redio sasa imeanza kurusha kule Kondoa, Zanzibar inarusha Radio Maria. Tunataka kwenda Lindi irushe na sehemu nyingine irushe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wale wanaotusaidia. Na ndio katika marathon Maria ya mwaka huu, unajua mwezi wa 5 tunafunga vibwebwe, tunakimbia Mariathon. Mariathon. Sio marathon ya Umoja wa Mataifa, ni Mariathon. Makimbio ya Mama Maria. Na ukakimbia vizuri sana. Na Kagera tukatoka tuko vizuri. Tukatoka vile vizuri. Kila mara anapiga kelele namba 15, namba 15. Hivyo unapokuja tu kidogo namba 15 inakuwa namba 15 kweli. Inakuwa ya Kagera nzuri sana. Hivyo tunakushukuru sana kwa kazi uliyoifanya. Na ndio sababu tumekuja kutoa shukrani. Mama Maria, sio Mama Maria mwenyewe anataka tutoe shukrani, anatutuma tutoe shukrani. Ndio sababu naona na radio hii anayoongea yanarushwa moja kwa moja sasa hivi. Yanarushwa moja kwa moja katika Radio Mbiu na baadaye katika Radio Maria. Na ndio sababu naona na watu wa Radio Maria wamekuja. Kuna ndugu Baisa ametoka Dar es Salaam kuwakilisha Radio Maria. Asante sana Baisa kwa kufika. Ili aje kusema asante. Ibitana mayote bigiraki tibiera ifisiye kuwa na asante haiongezeki. Mama Maria anatuambia tutoe asante. Nisiende tu kuomba lakini uweze kutoa asante. Mpaka na baba askofu alikuwa na mambo ya kufanya. Akafuta yote akasema tunakuja. Asante sana, nakushukuru baba askofu kwa kuthamini. Kwa sababu niwaambie ukweli, mimi napiga kelele sana kwa ajili ya Radio Maria na Radio Mbiu, kwa sababu ingawa naweza kuhubiri kanisani, ingawa naweza kuhubiri mahali pengine, napata ka watu wale wanaokuja kusali kila Jumapili. Yaani nahubiri wale waliohubiriwa, ninavua samaki ambao wako tayari sokoni. Lakini unapopiga kwenye redio, hata yule ambaye haji kanisani, hata yule ambaye hata sio Mkatoliki, lakini ule ujumbe anaupata, anasali pamoja nasi, anatembea pamoja nasi, anapata ujumbe, anapata mahubiri. Badala ya kupiga yale mandombolo mazuri mabaya mabaya, anapiga maneno mazuri ya kumwakilisha, ya kumuimarisha. Hivyo hakuna kazi nzuri kama kazi ya kuhubiri mama katika redio na kuhubiri neno la Mungu katika redio. Na wewe umekuwa mstari wa mbele. Tunawashukuru sana baba na mama pamoja na familia nzima kwa kazi hiyo. Asante sana, Mungu awabariki. Na ndio sababu tumekuja kusema asante hapa tena. Hivyo Mama Maria tunayemweka hapa, tunayekupatia leo, sio Mama Maria tu wa kawaida, ni Mama Maria unayemtangaza. Ile ni sanamu, lakini ni ishara. Ni ishara utakayobaki nayo hata na Mama Maria akiwa anafanya nini, unasema mama, nimepata shida, lakini unajua mimi ni wa kwako. Atasema kweli wewe ni wa kwangu. Sema kweli wewe nakufahamu. Sema Mungu, unaona na hii waliileta hapa, sikuileta mimi. Hivyo unajua kwamba mimi ni wa kwako, mpaka wananitambua. Sawa, wanakutambua. Hivyo tunashukuru sana kwa hayo yote unayoyafanya. Na napenda kuwashukuru vile vile wafanyakazi wote wa Radio Mbiu na Radio Maria waliokuja na mwakilishi kutoka Mwanza, Tabora. Tabora siku hizi. Uko wapi?
Nipo Bukoba bado, lakini na Tabora pia.
Yuko Bukoba leo lakini na Tabora. Nilikuta Tabora walao. Alikuwa Mwanza akakimbilia Tabora. Sasa ameona aje hapa awe pamoja nasi. Pamoja na watangazaji wengine ambao wako hapa, unaona wanatangaza kila siku. Akina Patrick Chibanga unaona ananisurubu kila Jumatano jioni ananisurubu na maswali wote, lakini wote wameona waje hapa. Waje hapa kuonyesha kwamba kweli tuko pamoja nao. Na vile vile kuwaomba na wengine, ndugu zangu, tusaidie kuimarisha Radio Maria, Radio Mbiu, ili sauti ya Kikristo iingie kila nyumba, ili kila nyumba ipate faraja ya neno la Mungu, ili kila nyumba ipate faraja ya neno la Mungu. Na sio lazima uwe na milioni 2, milioni 3. Hata ukipata 100,000, ukipata 50,000, ukipata 20,000, ukipata 10,000, ukipata 5,000, ukipata hata 1,000, tuma kwenye simu yako. Tuma kwenye simu yako. Kidogo kidogo hujaza kibaba, na kibaba cha mama kinajaa, na kila sisi tunakwenda. Kila mmoja Mungu anakutazama mpaka moyoni mwako. Kile ulicho nacho ndicho unafanya nini? Ndicho unatoa. Natoa tuimarishe redio zetu, ili neno la Bwana lifike kwa kila nyumba. Yule anayeendesha gari atie Radio Maria, Radio Mbiu. Yule aliye jikoni anapika atie Radio Maria, atie Radio Mbiu. Yule aliye nyumbani anafagia nyumba asikie Sara, asikie nyimbo za Radio Mbiu, Radio Maria, ili kila mmoja aweze kumtukuza Bwana. Asante sana kwa yetu kwa kuimba vizuri.
Mnavyoimba hivi ndivyo tuendelee kuimba vile vile kupitia redio zetu katika nyumba zetu. Tuendelee kumtangaza Bwana katika kila mahali tulipo. Hiyo ndio tunachokiomba leo, ndio tunachokitaka leo. Na tuko hapa kukuombea wewe na familia yako uendelee kutangaza neno la Mungu. Na pale unapotoa Mungu afanye nini? Aongeze mara 100. Ufanikiwe mara 100. Ndio Mama Maria. Mama Maria ukitoa anaongeza, ndio uzuri wake. Ukitoa anaongeza. Na sisi tunakuombea ili pale unapotoa yeye mwenyewe aweze kukuongezea, yeye mwenyewe aweze kukujazia, yeye mwenyewe sio tu neema za vitu vya duniani, lakini hasa kwa namna ya pekee neema za utakatifu na neema za huko mbinguni mwisho wa siku. Tunawashukuru sana na nashukuru wote ambao wamefika, na tuendelee kusali pamoja na tuendelee kuimarisha mama, tuimarishe kazi yake, kuimarisha utume wake ambao leo tunakusherehekea wewe, lakini kupitia kwako tunawasherekea wote, hasa katika mkoa wa Kagera, wote wanaochangia kwa namba 15 au kupitia bahasha kanisani au kupitia vibudu vinavyokuwepo pale katika kanisa, kupitia kwako wote tunawashukuru, kila mmoja kwa nafasi yake, na wote tunawaombea katika sadaka takatifu hii, na tusaidia kuwaombea. Mungu Mwenyezi awaimarishe, Mungu Mwenyezi Mama Maria awatembelee katika familia zao, awatembelee katika mioyo yao, awatembelee katika sehemu zao za kazi, awatembelee kila mahali walipo, ili waweze kuimarika na waweze kwenda mbele. Mungu Mwenyezi akubariki, Mungu Mwenyezi awe pamoja nanyi, Mungu Mwenyezi atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.